Bwana, ukisikia leo ni leo, leo kivumbi na jasho, maana unajua hapo ni swala la klabu ya Yanga, wananchi wakiwa na vimba na klabu yao ya Yanga, hasa wakati huu ambako tayari mguu mmoja upo hatua ya nusu fainali, wakiwa wanasubiri mchezo wa marejeano katika jiji la Dar es Salaam siku ya Jumapili dhidi ya Rivers United. Kumbuka Fiston Kalala Mayele ameacha nyayo katika nchi ya Nigeria baada ya kupiga nyavu mbili, Rivers 0 Yanga wakitamba. Ni naye mwamba kabisa. Kwa Kiingereza jina lake gumu sana, lakini ni God Yanga. Usilipeleke kwenye Kiswahili litakupa tabu kidogo. Bwana God Yanga, kwanza hongereni wananchi, mpo kwenye wiki ya kutembea kifua mbele kama mmekula ngumi ya mgongo. Rivers ugenini kwao amepigwa 2-0. Jumapili anakuja kukanyaga ardhi ya Benjamin Mkapa, ardhi ya Mama Samia Suluhu, ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nataka uniambie namna ambavyo nyinyi upande wenu mashabiki mmejiandaa kwa namna gani kuhakikisha Rivers hapumui Dar es Salaam.
Kwanza kaka, nikwambie malengo na shida ya kwetu sisi mashabiki wa Yanga ilikuwa ni moja tu, kwamba tulikuwa tunahitaji kufanya vizuri, na ndio maana uliona tulivyopoteza mchezo wa dabi hakuna mtu alipiga kelele.
Ndio.
Tulikuwa tuitaki kutoa timu mchezoni, lengo lilikuwa moja tu, sisi tuko kwenye focus. Focus yetu ilikuwa ni michuano ya kimataifa kufanya vizuri. Ina maana ile itafunga midomo mwishoni mwa msimu, tuna akaunti tunaangalia nini tunakipata. Baada ya kupoteza ule mchezo, matokeo yake umeyaona kule kwenye taifa letu la Tanzania. Watu walidanganyana danganyana sana, lakini sasa hivi tuko kwenye kipindi ambacho kuna Mungu alafu kuna teknolojia. Yaani teknolojia ni kama hivi ambavyo sisi sasa hivi tunazungumza, hii itakaa zaidi ya miaka 1000 mbele, hata zaidi ya miaka 10,000 mbele. Lini Yanga Afrika iliingia nusu fainali kwenye michuano ya kimataifa? Unaekewa mzigo. Aligongwa Rivers United kwake 2-0, akagongwa kwa Mkapa 4 au 5 kuendelea, alafu Yanga ikaingia hatua ya nusu fainali. Lakini siku hizi madunduka ukiwatafutia neno kama hilo wanaanza kujitafuta, oh, ilikuwa 70 na ngapi, sijui ilikuwa 90 na ngapi, ilikuwa kombe gani, uelewi. Hata kafu wenyewe wamewakana juzi tu hapa jana tayari wametoa taarifa kwamba wanatafuta nusu fainali ya kwanza.
Nusu fainali ya kwanza.
Sasa mtu anakuambia kacheza fainali, ndio ujue madunduko amezoea kudanganywa kila siku. Na sisi tunasema msidanganywe na viongozi wenu, nyinyi hamjawahi.
Hawajawahi kucheza mashindano
Na taifa hili Yanga ndio wa kwanza kwa kila jambo, kwa kila jambo unaloliona la maana Yanga ndo anakuwa wa kwanza. Kwa hiyo sisi tunaenda kuiandika record, sio tu ya kuingia nusu fainali, na ili kombe sisi tunalitaka.
kombe la shirikisho.
Yaani hili kombe hili mimi nilishalisema tangu tu, yaani nilishalizungumza, huyu bwana Derek anajua vizuri, wanajua kina Mavala, wanajua nyie mnajua. Niliwaambia haiwezekani Young Africans chini ya uongozi wa Engineer Hersi Said, una Ghalibu Said Mohamed, unanielewa, una vibe la mashabiki wa Yanga kama sisi tulivyo sasa hivi. Uniambie Yanga hii kose kombe la shirikisho? Yanga hii msimu ujao ishiriki Champions League kose kucheza finali hii Yanga? Kwa sababu hebu angalia sasa hivi sisi tumeondoka msimu uliopita kwenye ligi tumeruhusu goli 8 tu msimu uliopita.
Golikipa wetu kaondoka na clean sheet 16 msimu uliopita. Sasa hivi ni ulimwengu wa kidigitali. Kwa hiyo sasa hivi kila ambaye anahitaji kuona kwamba akiulizwa Young Africans alifuzu mwaka gani, ilikuwaje, kombe gani, ilihusika vipi, kila mtu atazungumza kwa sababu kuna teknolojia na Mungu yupo kama shahidi. Lakini wenzetu wale mawizard hawana ushahidi wa Mungu, hawana ushahidi wa kidigitali, hawana ushahidi hata wa vitabu. Wamebaki na ushahidi tu wa waganga wa kienyeji, wanahadisiana kwamba waliingia robo finali. Matokeo yake hata kafu ambao wana records zao za tangu mwaka 1962 mpaka leo hawako madunduka kwamba wanaonekana labda na wao wameshiriki kwenye hatua labda ya kuingia nusu finali au robo finali. Kwa hiyo Young Africans sasa ni muda wetu wa kwenda kuitangaza nchi. Na kwambiaje, Jumapili ndiyo mechi ambayo itaamua Young Africans. Sisi tutaendelea na mashindano na zile pesa za mama zitakuwa zinaingia Yanga, kipindi ambacho wenzetu wanarudi kama mafungu ya nyanya mbovu zilizoharibika huko, manake wanaenda kuharibiwa, watarudi kama masalo, watarudi kama masalo, kila mtu na fungu lake. Utaambiwa huyu kapotelea Addis Ababa, huyu si yule alipotelea pale pale Morocco, mji wa Casablanca, mwingine sio alipotelea airport ya Tanzania. Watarudi kwa mafungu, lakini sisi tuna uhakika tunaenda mpaka mwisho wa mashindano, mwisho wa mashindano kabisa, kwamba jamani, leo ndo mechi ya mwisho ya mechi ya Confederation, atacheza Yanga na mtu mwingine. Sisi ndo Yanga, sisi ndo wakuenda kuujaza ule uwanja ili taifa hili lijulikane kwamba ukienda Tanzania ukikutana na mashabiki wa Yanga, yani ule uwanja wa Liverpool wenyewe cha mtoto. Ukikutana na mashabiki wa Yanga, Manchester United wenyewe cha mtoto. Si umesikia habari za Nabi wanamtaka Chelsea the Blues au hujasikia? Chelsea imeharibika, umesikia habari za Nabi anatakiwa na Chelsea?
Tunasikia kutoka kwako
Unazisikia kutoka kwangu? Mtafute hata miradi hayo. Mimi nimeziona BBC, wewe hujaziona? BBC wanamtaka Profesa Nabi.
kwamba Chelsea,
Kila kocha anapelekwa kuifundisha Chelsea, haiwezekani. Lakini Profesa Nabi kaiangalia tu hii hapa, 1 2 3, akiondoka na Mayele, Joyce Lomalisa Mutambala akimbeba na Ibrahim Bacca, Chelsea na kuwa nzima kabisa, inarudi na kuwa mabingwa wa Champions League, wanagombea na ligi kuu ya Uingereza, wanapambana na Man City. Hiyo hatari. Profesa Nabi kaiangalia kidogo, tutajiri wa Chelsea sasa ndo anaumana na Ghalib Said Mohamed. Ghalib anaweka mzigo, Nabi abaki. Yule tajiri mpya wa Chelsea naye anaweka mzigo, anamtaka Nabi. Nabi yuko katikati. Sasa haiwezekani sisi wana Yanga tumruhusu Nabi aende kule. Sisi wenyewe tunataka abaki na Yanga. Haya mafanikio ya kuingia nusu fainali na fainali ya msimu huu ambayo tunayapata na vikombe vyote vya ndani kuvikusanya, msimu ujao ni zamu ya kwenye kombe la Champions League, na taarifa watapeana, kwa sababu timu tunazokuwa nazo huku msimu ujao kuna kila dalili wa kushiriki nayo kwenye klabu bingwa. FAR Rabat tunamuona anakaribia kuwa bingwa kwa kule Morocco, tuko naye huko kwenye shirikisho. Kwa hiyo msimu ujao timu hizi zote unazoziona kwenye shirikisho, bingwa wa ligi kuu Tanzania bara atakaenda kwenye Champions League ni sisi, tutaenda kule, na bingwa wa South atakaenda Mamelodi ataenda kule huko. Yani unaona mabingwa wote ambao sasa hizi wanaongoza ligi, si wote wako kwenye shirikisho. Msimu ujao tunaenda nao kwenye Champions League, tunaenda tena kubeba Champions League. Yani huo uhakika kabisa, na iangalia kabisa Champions League ya msimu ujao ndo timu hizi hizi, kwa sababu bingwa wa Morocco hawezi kuwa Wydad. Wydad ataenda kwenye shirikisho, tutabadilishana mashindano. Yanga tutaenda tena kuwa mabingwa wa Champions League msimu ujao.
kwa maana kuna treble Yanga anaitaka, yani ubingwa wa FA, ubingwa wa ligi na ubingwa wa Afrika ukiachana ile ngao ya jamii.
Sio treble, ni makombe manne. Yeah, treble wazungu wanaita treble kwa sababu haya ni makombe ambayo yanashirikisha vilabu vingi. FA ya Tanzania inashirikisha zaidi ya timu 30. Kombe la ligi kuu inashirikisha zaidi ya timu 20. Na kombe lile la Champions League na hilo Confederation nayo inashirikisha zaidi ya timu 20. Unakutana na dunduka mmoja mbovu, akili mbovu, anakwambia shirikisho ni kombe dogo, wakati anagombania hadi mapinduzi. Yaani mtu anagombania mapinduzi, ligi kuu Tanzania bara anaigombania na inamtoa jasho anaikosa. Alafu anakwambia Confederation ni kombe dogo. Ukimwangalia unasema kweli ile afya ya akili Tanzania, kuna baadhi ya watu wabini wapimwa zile afya ya akili. Madunduko anaongoza kwa kuwa na afya ya akili mbovu.
Na wanasema kombe kuna mtu alisema lile la washindwa, ndio maana nao wanapita humo humo.
Huwezi kusema Confederation ni kombe dogo. Hakuna kombe la washindwa kaka, mpaka sasa hivi ninavyokuambia kwenye Confederation kuna timu zote zilizochukua ligi kuu za nyumbani kwao msimu uliopita, last season. Bingwa wa ligi kuu Tanzania bara ni Yanga. Sasa hizi kwenye Confederation yuko yeye anagombania. Nimekwambia kuhusu habari za FAR Rabat, nimekwambia kuhusu Pyramid. Kuna timu kama yani unaweza kufananisha uwekezaji wa Pyramid na Madunduka ni sawa.
Yaani wachezaji wa klasi wanaocheza Piramidi wanaendana na wale klasi ya kina Sawa Ndogo, kina Kapama, sijui akina nani hao wanaocheza madunduka, unaweza ukawalinganisha? Kombe dogo ni la kwao wao walilolianzisha lile la Super Cup sijui Simba nini, yaani hayo yasiyoeleweka yanayoitwa kapu kapu nini, kama Emirate Cup, Simba Super Cup, kama hilo waliocheza na ile la waliocheza na Abidjan au kapu kapu yale ndio makombe madogo ambayo hayatambuliki na chama cha soka. Makombe no hebu angalia vizuri nembo, unaionaje?
Naiona vizuri CAF Confederation Cup.
CAF Confederation Cup, chama cha soka cha Afrika duniani baada ya chama cha soka cha Ulaya UEFA, kinachofuatia kwa mpira kwa ukubwa duniani cha pili ni cha CAF. Kwa hiyo ukizungumzia UEFA Champions League ikifuatia Europa League, basi ujue kuna CAF Champions League na CAF Confederation. Wao wanayoyazungumza waulize kwenye kabati lao, wana kombe la aina ambalo sisi tunaenda kulibeba. Wamewahi kufika hata hiyo hatua ya nusu finali, hata hizo dalili waliwahi kuzipata? Zaidi zaidi wanatamani swaga tu, unaingia. Wao wanaenda kufanya kwanza wanafanya ushirikina. Nikwambie mimi, nakwambia wewe ndugu yangu, kama kweli unafuatilia mpira wa Afrika vizuri, kama ni kweli unaufuatilia mpira wa Afrika vizuri, mechi za Wydad, mechi za Raja, ule moshi uliouona umewashwa pale Benjamin Mkapa, ule cha mtoto kule unawakaga zaidi ya vile, na mpira unaendelea usimami hata kwa dakika hii.
Nafuatilia vizuri.
Mpira unaendelea kwa dakika zote 90 na mpira unachezwa unauona. Eti madunduka juzi wanaanza kudanganyana kwamba eti Waarabu waliwasha miale pale ya moto, ndio maana ule mpira ukashindwa kuendelea. Ya watu wale hata 50 hawafiki, Waarabu 50, wakati kwenye viwanja vyao wanajaa watu 50,000. Kama kile kiwanja cha Mohamed wa tano, manake kile kiwanja cha Mohamed wa tano kaka, kile kiwanja kiko Uarabuni, lakini hakijaandikwa Mohamed wa tano ya Kiarabu, manake kwa Kiarabu tano ni hamsa. Ilibidi pale paandikwa Mohamed Hamsa, lakini hawajaandika, wanataka watu waelewe. Imeandikwa tano ya Kirumi, na kwa kuitamka wanaiita kabisa Mohamed wa tano kwa Kiswahili, ili ujue hadi wewe Mswahili kwamba ukienda pale Mohamed wa tano ukichomoka ni tano kuendelea. Sasa madunduka ndo wanaenda kuyatimba, wanaenda kuyakanyaga, na ndio maana nikakwambia watarudi kama mafungu ya nyanya zilizoharibika yanayoitwa masalo. Watarudi kama masalo. Yule Ahmed Ally akirudi hata airport mtamuona kashuka shukia sehemu gani, tutaambiwa yuko kwenye fungu la pili, fungu la tatu, fungu la nne, mpaka fungu la tano watasubiriwa waonekane wamerudia wapi.
Mayele goli 50, goli 2 Nigeria. Striker ambaye amekuwa daraja la juu, top scorer kwenye ligi mpaka sasa, lakini pia ni katika wachezaji wawili ambao wanaongoza kwenye kufunga magoli shirikisho, akiwa yeye pamoja na mshambuliaji wa Gallants ya South Africa. Mayele, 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 Mayele wa
Kwanza nikwambie ana goli 50 katika misimu miwili Fiston Kalala Mayele, na katika hiyo misimu miwili yani kafunga penalti goli 48 kafunga kwenye movement zote, yani goli 50 striker ndani ya misimu hii. Unazungumzia kwenye kanda ya Afrika Mashariki na Kati, mpaka sasa hivi kwenye kanda yetu hakuna striker wa aina hiyo. Ukija kwenye michuano ya kimataifa goli 5 kwenye mechi ambazo Mayele amezicheza za Confederation, ukitaka kujumlisha na zile mechi za Champions League utapata zaidi ya goli 11 za Fiston Kalala Mayele. Lakini twende na hizi goli zetu 5. Saa hizi tuna mechi yetu ya nyumbani Jumapili. Mimi nakuhakikishia Mayele anaondoka na mpira Jumapili. Lupaso Jumapili Mayele anaondoka na mpira wake. Na ndo mechi yake ambayo inaenda kuamua kwamba yeye ndo top scorer wa Ligi Kuu Tanzania Bara na yeye ndo top scorer wa Confederation msimu huu. Na kwenye zile tuzo za CAF mwaka huu tunachukua tuzo ya kocha bora wa mashindano ya Confederation, kocha anakuwa Profesa Nabi. Tunachukua tuzo ya golikipa bora Djigui Diarra Skin Protector. Tunaenda kuchukua tuzo ya mfungaji bora akiwa ni Fiston Kalala Mayele Predator. Tunaenda kuichukua tuzo ya kiungo bora ya Mudathir Yahya Abasi, na tuzo ya goli bora la mashindano anachukua tena Mudathir Yahya Abasi, goli lake lile la TP Mazembe. Tunaenda kuchukua tuzo ya beki bora Bakari Nondo Mwamnyeto, beki kama kiungo namba 10, beki anapiga hadi mapasi ya mwisho ya magoli, anaenda kuchukua yani, na pale kumbuka yeye ndo kapteni. Kwa anachukua tuzo yake ya beki bora, alafu anachukua na zile tuzo zetu za klabu yetu za mahela, ile mihela ya klabu bingwa, tuzo zote zinabaki upande wetu. Huu ni mwaka wetu sisi, na sio huu. Hii itachukua miaka karibuni 10, 15 mpaka gharibu Atakapowasema jamani, chagueni timu nyingine. Lakini Yanga Afrika ikiwa chini ya Ghalibu, angalia na huu uwekezaji ambao tunaenda kumalizana nao shekhe. Alafu hapa ndani ya hiyo miaka 15 nakwambia tutakuwa tunalinga na dimba letu hapa, kwa sababu Engineer Hersi hana masiala, mipango yake iko thabiti, imenyoka. Tunakuwa na dimba letu hapa ndani ya miaka 3. Hiyo mimi yani nawakana ndani ya miaka hii dimba lipo hapa. Sasa mechi zetu zote ndani ya hiyo miaka 10 unafikiri kuna mtu anatoka hapa Jangwani? Yani sisi tulio kuangalia mpira Jangwani, achana kile kiwanja ambacho tunachangia, mwingine anaingiza mashetani, sisi tunaleta neno la Mungu, mtu analeta mashetani. Yani ndio ile mipango inakuwa inapungua pungua. Sasa tukija na dimba letu hapa na mipango yetu ya Mwenyezi Mungu, kuna mtu atakuwa anatoka hapa Jangwani kwenye mechi zetu sisi za kimashindano? Tutatawala soka la nchi hii mpaka waseme basi, Katumbi kakili, hakuna mtu mwingine wa kutubishia.
Wao na Baleke.
Baleke nani kaka? Nimekwambia mimi ana goli ngapi misimu miwili? Ana goli ngapi? Kaenda Lebanoni hata goli 5 hajafikisha Lebanoni huko. Huko Lebanoni si watu wanapigana vita kama Afghanistan. Goli 8 hajafikisha. Wewe unanitajia mimi Baleke saizi kwenye ligi yetu sisi hapa. Hapa subiri na msimu ujao tuanze naye. Alafu uone kama ana upepo wa kufukuza Fiston Mayele. Fiston Mayele kwanza consistency lazima uishike. Katoka Kongo goli 15 kwao. Kaja msimu wa kwanza Yanga Afrika goli 16. Msimu wa pili saizi ana goli 16. Consistency. Yeye huyo Baleke consistency anayo. Yaani anakuwa kama maji kupwa, maji kujaa. Haeleweki, yani yeye ubora wake unakuwa ni wa kuvizia vizia kwamba akicheza na watu fulani atafunga goli zake mbili, mechi kubwa kubwa haonekani. Mayele mechi kubwa anaweka, mechi ndogo anaweka. Mayele ni striker ambaye saizi Chelsea wanatafuta striker. Ukimtia pale The Blues, top scorer wa ligi kuu ya Uingereza.
Asante. Hapo hapo, asante.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au wengine ni tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.